Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi wa mtaa wa Kamficheni kata ya Lugerele wilayani Mbarali mkoani Mbeya wametaka kufanyika uchunguzi wa tuhuma zinazomkabili afisa wa ardhi wa halmashauri ya Mbarali anayedaiwa kujimilikisha eneo la shule. Tuhuma dhidi ya afisa ardhi huyo Joseph Mwaijobele zimetolewa na Anifa Mwaipila kwa niaba ya wananchi, ambaye imedai kuwa walitenga eneo la michezo kwa ajili ya wanafunzi na kubadilisha ramani na hati ya eneo hilo.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa ndugu yetu mkuu wa idara Mwaijobele amekwenda kujimilikisha ardhi, amekatia na hatimiliki hali ya kuwa eneo hilo sio la kwake. Ameenda kubadilisha ramani, ameweka nayo itaka yeye na kukatia hatimiliki. Yeye kama yeye kweli yeye ni mtenda haki kwa wananchi, kwa nini abadilishe matumizi ya eneo bila kushirikisha wananchi?
Hicho kiwanja amemilikishwa nani?
Kanisa la Moravian Tanzania ndio limemilikisha, ambao ni askofu ndio mmiliki wa maeneo yote kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Kanisa ya Moravian, katiba ya maeneo ya taasisi.
Wewe hapo huna kiwanja.
Sina kiwanja, ni muumini. Kwa hilo eneo analolisema kama nimemilikisha.
Msaidizi wangu hapa ndiye mtuhumiwa katika eneo hilo. Naomba kwenye eneo hili yeye asiendelee kujibu. Mimi ndio nijibu, lakini kujibu kwangu nithibitishe kinachoongelewa hiki.
Na huyu Mwaijobele sio kama hana mamlaka kumiliki ardhi Igawa, ana mamlaka hayo, ili mradi amefuata taratibu. Umeipataje? Imetokea wapi? Nani alikupa? Asili yake ni ardhi ilikuwa kwa nani? Si mmenielewa wananchi?
Tuendelee na Kurasa. Wanawake wajasiriamali wanaouza matunda wilayani Tarime mkoani Mara wamelalamikia baadhi ya watu wanaokopesha fedha maarufu kama mikopo ya kausha damu na kisha kuwafilisi kwa kuchukua vitu vya thamani majumbani kwao. Wakizungumza na EATV, akina mama waliokumbwa na changamoto hiyo wameeleza namna ambavyo mikopo hiyo imekuwa ni adhabu kwao tofauti na walivyotarajia.
Mimi kweli nimeshakopa kausha damu. Hiyo kausha damu imenikausha, nilikuwa mnene. Imenikausha. Nilazwa hospitali, lakini siku ukitoka baada ya siku mbili hata hujatafuta hiyo hela, wanakufuata na wanachukua mpaka kitanda. Nawaambia jamani, nimefiwa na mtu fulani, ni mwanangu, lakini bado walinifuata mpaka kwenye kilio. Yaani hapo nilichukia sana, ndio sitaki kausha damu.
Kwa kweli mimi niliwahi kushuhudia, alikuwa hivi jirani yangu alishawahi kuchukua mkopo wa kausha damu. Yaani walikuwa wanamfuata mpaka ndani, yaani siku ambayo hana wanamfuata. Yaani wanaanza tena wanakabana tena mashati, wanamkaba kabisa, wanataka kumpiga.
Mtu kama huyu akija akiwadanganya, piga simu kwa viongozi. Sawa eh?
Sawa.
Msikubali kurubuniwa. Njooni ofisini, mikopo ipo ya serikali. Maafisa wote wa serikali wanalipwa mishahara kwa ajili yenu.
Sawa.
Kwa hiyo ni ninyi sasa kuamka kuwatumia maafisa wa serikali hawa kuwawezesha kiuchumi.
Baadhi ya kina mama wanakosa ule uhuru wa kufanya biashara kutokana na mila na desturi za jamii yao. Lakini kwa kuwa huwa tunawapa elimu mbalimbali, tunawaambia mnatakiwa mjikwamue kiuchumi kupitia mikopo, na mikopo hii huwa tunawasisitiza waende halmashauri ambapo pesa imetolewa kwa ajili ya makundi mbalimbali.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wilayani Kiteto mkoani Manyara wameomba maafisa kilimo kuhamasisha wakulima kulima zao la mihogo kama zao la biashara na chakula ambalo kwa sasa linahitajika kwa wingi. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wananchi wilayani humo wamesema kwa sasa zao hilo linatoka nje ya wilaya hiyo na kutumia kama chakula na biashara.
Zao la mihogo lina umuhimu sana kwa mji wetu wa Kiteto kwa sababu 90% ya wakazi wa Kiteto tunatumia kama chakula. Haswa haswa asubuhi tunakula sana mihogo, ndio wengi hatutumii mikate au mandazi, ni mihogo kwenda mbele. Niwahamasishe wananchi kuhusu swala la kilimo cha mihogo, maana mihogo tunaitumia hapa mjini, inatoka nje ya mji.
Itasaidia kwa sababu mazao haya hatuyaoni, yanatoka nje kabisa ya mji hapa. Hatuoni hata shamba la mihogo hapa tulioni. Yes, tunaangalia tu mihogo inauzwa lakini hatujui inatolewa inatoka wapi.
Tafsiri yake ni watu wanatumia fursa kwamba ukipata mihogo unatumia mihogo, ukipata wali, mchele unakula mchele. Lakini kikubwa mihogo sisi tunaitumia kama kitafuno kwa ajili ya kifungua kinywa asubuhi.
Tafasiri yake hapa Kibaya watu wameipenda mihogo sana. Kimaisha muhogo unakuwa na nafuu sana. Ukiwa na shilingi 500 unapata kunywa chai.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa hii leo, jina langu ni Agnes Kibona. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.